Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nakuona mmetulia, alhamdulillah. Kwa jina mimi naitwa Jafari Mpemba. Nilikuwa nataka kuuliza suala.
Ndio.
Kuna suala ambalo linakereketa mjini na suala hilo sijui nitalifanyaje, ndio maana nikaamua kuja ili niweze kupata ufumbuzi zaidi. Kuna mambo ambayo huwa yanazagaa mjini. Kuna baadhi ya watu unajikuta yani wanavyoviongea hata wewe wanayokuongelea unasikia kwamba fahamu zinaenda kabisa. Unasikia mtu anakwambia kwamba yani wamempeleka nyota, mfano kapelekwa nyota, alafu nyota hiyo unasikia kwamba wanaitumia baadhi ya watu wengine. Unaona, sasa unajiuliza huyu ambaye kapelekwa nyota utamjibu aje? Ameshakwambia amepelekwa nyota yake, kivuli chake wanakitumia wengine. Sijui hapo unaweza kutuambia aje? Wanapotumia hicho kimvuli chake, nyota yake hiyo wanayoitumia, alafu badala ya kwenda kutibiwa kutafuta walimu wa kisunna, unajikuta anaenda kwenye ushirikina, anakutafuta waganga. Sijui hapo unaweza kutuambia kitu gani bwana mwalimu?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kiukweli kutokana na swali hilo la watu kuchukuliwa vivuli vyao, kuchukuliwa nyota zao, kisha wanakwenda kuwatafuta sijui waganga.
Ndio, ndio,
Kiufupi nafikiri hapo ulikuwa na waganga, unawalenga waganga ndozi.
ndio, wale wanaoitwa wakafudhumiku wale ya
Makafudomeko. Na hiyo njia sio nzuri. Hiyo njia sio nzuri, ni njia mbaya na inakupelekea kuingia katika shirki.
ndio,
Na yeyote atakayefanya shirki ya mithli ya kitu chochote ataadhibiwa kwayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'ani ya kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat.
jalla jalal.
Kwanza tukiachia pale, Mungu anasema ameahidi kuadhibu munafikuna pamoja na nani? Na mushrikuna.
Ah,
Wanafiki na washirikina, Mungu ameahidi kutoka katika hizo njia za ushirikina. Mungu hapendi shirki abada.
ndio,
Katika aya nyingine amesema kwamba anasamehe madhambi yote isipokuwa ushirikina. Hii habari ya watu kuchukuana nyota, watu kupelekana vivuli na kwenda kuvitumia katika mambo yao ipo, inajulikana, ipo.
ndio,
Na kama mtu haamini, asubiri yatakapomtokea yeye au mwenzi wake, ndo atajua kwamba kuwepo yapo. Hapo basi ndo twende katika shirki?
ah,
Hapana. Muislamu yoyote ambaye amekumbwa na mambo kama hayo hapaswi kuingia katika shirki.
ndio,
Njia nzuri nyepesi ya kutibiwa ipo.
sawa kabisa,
Ni njia gani? Unajua njia yenyewe ni kuambatana na Qur'ani, ni kuambatana na Qur'ani.
ndio,
Basi umemaliza. Ukichukua Qur'ani pamoja na Suna, mambo yote yatakwisha, nyota yako itarudi, kivuli chako kitarudi. Na yule ambaye alikuwa anavitumikisha na akienda kutazama katika vyake vyake ataona kwamba kweli mwenye kitu chake amefanya nini, mwenye kitu chake amechukua, kimerudi kwa mwenye nacho.
Sasa
Njia yenyewe ni hii, ili tukuelekezeni kuliko kwenda katika shirki.
ndio.
Kinachokusaidizeni nyinyi ni nyinyi kufanya nini? Kuifata Qur'ani basi.
Sasa swali linakuja tena, unavyosema kwamba lazima waifuate Qur'ani, kweli Qur'ani yawezekana wanaifuata kweli? Hiyo Qur'ani wanavyoifuata, huenda ungetufasiria uzuri ukatuweka wazi, maana ukisema uifuate Qur'ani, kila mtu utakutana na baadhi yao wanafunga Qur'ani ndani mwao, hawajui ni mfumo gani watakaotumia Qur'ani hiyo, wala sio kila mtu ambaye yuko na Qur'ani ndani mwake eti amehifadhi. Sijui ni maelekezo gani utakayotupatia hapo ili kila mtu ajione yuko sawa kabisa.
Kiufupi Qur'ani kuifuata tunavyosema, kwanza wewe ambaye una shida hizo uamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mganga wa waganga.
Ndio.
Wewe ambaye unatekeleza jambo hilo, wewe mwenye hiyo shida, ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio daktari wa madaktari, na kuamini kwamba ponyo hutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kabisa kabisa mambo yako yote yatatengenezeka, yatakuwa mazuri na shida yoyote.
Jalla jalal.
Na hata nikuelekezeni tu kwa ufupi kitu ambacho kikifanya nyota yako inarudi, kitu ambacho kikifanya kivuli chako kinarudi, na yule alikuwa akivitumia anapata hasara.
Ndio.
Ni hivi,
Sawa sawa.
unaichukua alhamdu, hii suratul Fatiha, isome mara 11 tu wewe mwenyewe tu, baada ya kuchukua zako udhu na kuelekea Alkaaba, kama vile unataka unajihisi katika nini, nataka kuongea na Mwenyezi Mungu, sehemu hakuna kelele wala nini.
Ndio. Hii tu alhamdu alhamdu.
Hii alhamdu unasikia alhamdulillahi rabbil alamin, hii inaponya kwa ushahidi upo.
Basi. Sawa sawa.
Sio hiyo tu, baada ya kuisoma mara 11, lakini hakikisha hauna mairizi, hakikisha umejivua na takataka zote za kichawi.
Ndio.
Baada ya kuisoma alhamdu, soma aya zifuatazo ambazo nitakwenda kukuelekeza.
Ndio.
Hizi aya ukizisoma ni kwamba Allah atakurudishia kivuli chako, Allah atakurudishia nini? Nyota yako, na vitarudi na pale. Tena aya zote ambazo ni sio vingi sana, baada ya alhamdu ni aya tatu tu.
Ndio.
Na kila aya unaisoma mara 11, mara 11. Zote hizo tatu ukizisoma hivyo unapata mara 33. Kuna sababu kubwa ambayo imekuja hapo.
Mwalimu, acha niandike bana. Hizo ndo aya ambazo tunazitafuta.
Yeah.
Mimi nitaandika sehemu inshallah, na kama kuna baadhi ya wengine wanaotazama waweze kuwa na karatasi na biki inshallah, waweze kuandika sehemu hizi aya tuzizingatie, ili tuweze kunufaika na tuache kwenda kwenye ushirikina kama gisi ipaswavyo inshallah. Karibu tupatie aya hizo mwalimu.
Na kwenye nasoma tunakuelekezeni mnavyopaswa kusoma. Mimi nasoma mara moja, alafu nyie mtafanyaje? Mtasoma mara 10 11. Muwe na yakini Mungu atafanya nini? Ataleta mambo yenu yote atakuwa sawa.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyyan wa hina tudhhirun. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Wa kadhalika tukhrajun. Wa kadhalika tukhrajun. Inna Allaha falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyita minal hayyi dhalikumullahu fa anna tufakun. Tulijul layla fin nahar wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ukimaliza hapo, kuna sehemu nimetumikisha nikasema dhalikumullahu fa anna tufakun.
Ndio, ndio.
Ile sehemu dhalikumullahu fa anna tufakun upasome mara 41.
Inshallah.
Baada ya kusoma zile 11, lakini dhalikumullahu fa anna tufakun pasome mara 41. Alafu na hii wataruzuku man tashau bighairi hisabi, hiyo inakuomba usome tu mara 21. Hapo kesi yako imefanya nini? Kazi hii uifanye mnamo siku 7, majibu utayaona. Inawezekana hata majibu kayapata kabla hiyo siku kufanya nini? Kumalizika inshallah.
Shukran, shukran, Allah kulipe kila la kheri.
Amin, sote kwa jumla.
Tunashukuru, na wale ambao wanatazama kama bado mpya, usisahau Kusubscribe na kushare na kucomment ili uweze kupata vipindi vyetu kwa wepesi, na pale ambapo tunakosea tunakuomba uweze kutia maoni yako pale kwenye komenti. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.